Our Father in God, the Right Reverend Dr. David Ngabu, the Bishop of the Great Diocese of Meru, the distinguished Archdeacons, Senior Clergy, Mama Askofu, and the Excellency, the Deputy Governor of the Great County of Meru, and all the distinguished guests who are with you, and the great Christians of the great, great Meru County and the Tharaka Nithi County. Bwana Yesu asifiwe. Hai, nisalimikeni vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Inua mikono yako kama hauko mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Muko wazima? Bwana Yesu asifiwe tena. Mugeni. Mwathani agocwe. You know, I'm trying to take my bearing because being given an opportunity to stand in this pulpit, in the presence of the owner of this pulpit, who is the bishop of this diocese, you must be very careful with what you say. It is a great honor and a great privilege to stand in the presence of all these clergymen. Na Baba Askofu, nimeona wachungaji wako wanaimba vizuri sana, hata kama nimeona wamegawana mlima pande ile na mlima pande hii. Wale wa mlima ya pande ile nimeona ni majenzi. Sasa Baba Askofu, sisi tumefurahi sana kwa mwaliko wako na kupewa nafasi kusimama hapa ukiwa umeketi. That is a great privilege and a great honor which we do not take for granted. Actually, given an opportunity, mtu anapaswa kuhubiri kama hajakuangalia, akiwa ameangalia pande hii, ndio asione vile unatengeneza uso wako, hiyo neno lingine lisikose kutoka. Am I speaking to somebody? Unajua, siku moja nilipata privilege ya kusimama kule Karen kwa the deputy president wa wakati huo, na Mungu akanipatia neema ya kusema neno moja, na unajua neno moja linaweza kusema uinuliwe ama tuhubiri pamoja, tusonge pamoja. Ambia jirani yako, saidia mhubiri kwa kuhubiri. Munisaidie. Unajua neno moja mbele ya mtu mkubwa kama askofu, ama neno moja nzuri mbele ya mtu mkubwa kama deputy governor, inaweza kufanya uinuliwe ama ushushwe. Ninaweza kusema neno mzuri, deputy governor aseme huyo huyo ni fire, akuje Meru akue chaplain. Ninaweza kusema neno ingine, bishop uone, unajua mabishop hawaongei sana, uone bishop amekonyakonya provost hapo, mwambia abu murume njomba sijaelewa na vile amesema. Nikitoka hapa nikifika kule nimetoka nikute madaraka ilifanya nini? Niende nikute madaraka pengine ilianguka, sababu bishop alisikia huyo mtu alikuja hapa, hata sikuelewa alikuja kusema nini. Sasa nilikuwa nawaambia vile nilipata nafasi kule Karen wakati mmoja tulikuwa tumeenda hapo, nikapata nafasi ya kusimama mbele ya mtu mkubwa. Mungu akanisaidia nikasema neno moja. Hiyo neno moja huyo mkubwa akaishika, ikakuwa tamu sana, hata akairudia aliposimama pale. Aliposimama pale, ilikuwa wakati wa siasa wewe. Aliambia wale walikuwa wanasimama, wewe Gavana Cecily Mutitu Mbarire na wewe John Muchiri, yule atafika pale achukue hiyo kiti, amake sure ameenda na huyo mchungaji. Wacha nikwambie leo, mimi niliendwa na mimi, ofisi yangu imepakana na ofisi ya gavana. Simshangilie Mungu na makofi. Sasa hapa baba askofu, mimi nachunga maneno sana, sababu naweza kusema neno mzuri useme kuja pande hii ukue archdeacon. Sasa hapa mimi niko na watu wawili wakubwa, kwa hivyo lazima nichunge nini? Maneno. Sababu naweza kusema neno mzuri uone Her Excellency amekunyakunya mwenzake, anasema murume twetie noyo twetie naye usikie mimi nimekuwa chaplain wa great ni Meru. Na Meru, unajua Meru ndio iko ile county iko na pesa, iko na chakula nyingi, iko na nini. Ninaweza kukuta nimekuja pande hii ya Meru. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la pili, baba yangu askofu, Unajua vizuri sana ule mtu ulialika hapa ako mbali sana, na aliniambia nikifika hapa kwanza nilete salamu zake za upendo, nilete shukurani zake. Ni kwa sababu mwaka wa 2007 nilikuwa kwa hii cathedral akifanywa deacon. Huyo mtu anaitwa Venerable Canon Dr. Elias Muikia Mburu. Huyo ndiye anapaswa kuwa amesimama hapa, lakini kwa sababu ya wewe askofu ukaona ni vizuri, sababu ako mbali na hakuweza kufika, unikubali nikuje nimwakilishe. Sio ni baraka wenzangu? Elias Muikia alifanywa deacon hapa, akafanywa priest hapa, tulikuwa kwa darasa moja na yeye. Senior wetu alikuwa Daktari Canon Frinda. Hebu simama, ukitajwa na mkubwa unasimama tafadhali. Saa hii mimi ndio niko duty. Ule ndiye alikuwa senior wetu tukiwa kule shule. Sasa na unajua Canon Muikia alikuja hapa akapitishwa hivi na Mungu, akapitishwa hivi na Mungu. Na unajua Mungu akitaka kukuinua, Mungu akitaka kukuinua hakupelekangi mahali kuna mambo makubwa kama hii unaona hapa. Mungu akitaka kukuinua anakupitishia jangwani. Wakati alitaka kufanya Moses akuwe kiongozi, alimpitishia jangwani. Ukijisikia ukiwa jangwani, usipige nduru sana. Ukisikia ukiwa jangwani, usifikirie Mungu amekuachilia, uko katika barabara ya kuinuliwa. Am I speaking to somebody? Ukisikia kama kumekauka katika huduma wachungaji, ukisikia kama bishop amekupeleka mbali sana, bishop hawezi kukupeleka mbali, Mungu hawezi kukuona. Am I speaking to somebody? Hey, wachungaji siwasikii. Am I speaking to somebody? Unaweza kujikuta uko Metongo, unaweza kujikuta uko wapi, lakini kama jicho la Mungu limekumulika, nataka kukuambia Mungu akikuwa amekuondolea kidole hivi, atakupeleka hivi, apige kona, apige kona hivi, ujisikie uko mahali, mahali uko wewe ndio utakuja kusimama hapa ukiwa mgeni wa heshima. Am I speaking to somebody? Ukisikia katika siasa wanakupeleka kona kona, wanapiga piga, wanaongea sana, usijali sana. Wakati wanakuongea sana, wakati wanafikiria ni kuisha unaisha, ndio Mungu anakuja kukuinua. Am I speaking to somebody? Ukisikia wakisema unaisha, ujue sio wakati wako wa kuisha, hujafika mpaka wakati Mungu atasema wakati wako wa kuisha umefika. Sasa mimi nimeleta salamu za Daktari Elias na akaniambia niwaambie, God's ways are not your ways. Somebody say amen. One day you will be a testimony. Gonga gonga jirani yako, mwambie mashinda yako ya leo. Nisaidie kuhubiri, mwambie mashinda yako ya leo. Nikiongea Kiembu kidogo nitakosea. Mwire mathina maku ma umuthi niguo wira waku wa rucio. Shinda yako ya leo ndio ushuhuda yako ya kesho. Am I speaking to somebody? Shangilia huyu Yesu kwa makofi mazuri. Mashinda yako ya leo ndio testimony yako. Ukisikia wakisema unaisha, ujue hiyo ndio mashinda yako ya leo. Mashinda yako ya leo ndio testimony yako. Unajua Bishop, ukiona kama nimerukaruka sana uniangalia na kanjicho hivi, nisipeleke mbio sana. Your problems today can be your testimony tomorrow. Your challenges today can be your testimony tomorrow. Unajua kuna mahali Mungu anaweza kukufikisha wewe mpaka uache kutoa testimony wewe, watu watoange testimony kwa niaba yako. Sound man, nipatie sound mzuri tafadhali. Watu watoange testimony. Wewe unasikia watu ukifika Mpare Maua wanasema upunguza kidogo. Wanasema wewe fulani, unajua kule kwetu kunaitwa Manyata kule Embu. Mimi nafikanga Manyata, unasikia wananiambia kwa Kiembu, we WATABITHA ukoto kuresha maundu maku ni maguire, kuja utununulie chai mambo yako. Maundu maku ni mekire atia? Maundu maku ni maguire, mambo yako imekuwa mzuri. Yani hata wakikuona wanajua mambo yako ilifanya nini, imekuwa mzuri. Na mimi unajua sasa nikiambiwa hivyo nawaambianga ingieni kwa hoteli. Na unajua ile hoteli kubwa Manyata kwetu ni ya watu 20. Na unajua ile chai iko na bei kubwa sana kwetu ni ya shilingi 10. Mandazi ni ya shilingi 10. Wameingia watu 20. Kila mtu chai moja mandazi 2. Hiyo ni pesa ngapi? Na wakikunywa 20, si ufanye hesabu ya haraka. 600. Sasa shilingi 600 kwa chaplain wa governor. Sio ni kama kuchota maji dhoshi na kikombe.
Gutava manje thoci na ndui na gikombe haiwezi ndengibwa. Unajua mkisikia nikikwama kidogo mjue mimi ni Mwembu. Thoci ndengibwa tondu nwatava na ndui. Mimi nasimamanga hapo kwa mlango nasemanga wapatie kila mtu chai na mandazi hapo haraka haraka. Wakikula na unajua narudi kwa mfuko natoa 1,000. Mpaka mwenye hoteli ananiambia wacha nikakutafutie change, sina change. Sababu God can make you a testimony. Am I speaking to somebody? Wale wanamtumikia Mungu, wale wamekuja hapa leo, nataka kuwatabiria ya kwamba God can change your situation to be your testimonies. Am I speaking to somebody? Sasa ninasema waongezee mandazi. Mwenye mkahawa akasichana kanasema ni maadhira imeisha. Wacha nikwambie, wakitoka kwa hiyo mkahawa, hiyo manyata yote kwetu, wanasema mundu wa Tabitha atugurira mandathi nginya mukawa wathira. Wametunulia mandazi mpaka mkahawa ikafanya nini? Mpaka unasikia wanaulizana, arenda giti kiriko, anataka kiti gani? Tell your neighbor God can turn your circumstances to your testimony. Mgonga gonge kidogo tu mwambie Mungu anaweza kugeuza shinda zako zikuwe your testimony. Am I speaking to somebody? Baba Askofu, niruhusu niingie kwa neno la Mungu. Wacha niingie kwa neno la Mungu haraka haraka. Biblia inatuambia mahali tulisomewa kulikuwa na mtu anaitwa Nehemia. Tuendelee tusiendelee? Huyo mhubiri ni noma si noma? Huyo mhubiri ni fire si fire? Niseme nisiseme? Bwana Yesu asifiwe. Unajua, tell your neighbor in the house of God there is fullness of joy. Unajua ni makosa kuingia hapa, tumesukumwa na maisha, tumesukumwa na nini, alafu tukitoka hapa bado tumesukumwa. Wacha tuache stress kidogo hapa. Am I speaking to somebody? Unajua ndio unaonanga tukisema all our problems. Kumbe mnashika hii maneno, all our challenges, all our financial crisis, all our sorrows. Shangilia huyo Yesu kwa makofi mazuri. Sasa huyu mtu anaitwa Nehemia alikuwa anafanya kwa ofisi ya gavana wa wakati huo, kama vile mimi na deputy governor tunafanya kwa ofisi ya gavana. Kwanza tupigieni makofi, sisi tunafanya kwa ofisi ya gavana. Nehemia alipokuwa kule akasikia vile watu wao wanakaa, akasikia huko hakuna security, hakuna ukuta. Kitu ya kwanza akaamua, mimi sitaendelea kukaa hapa watu wangu wakikaa hivyo. Akajua hii kukaa kwangu kwa gavana, hii kukaa kwangu kwa ofisi kubwa, ni vizuri nifanye jambo, ndio siku ile sitakuja watu watakumbuka kuna mtu alikuwa kwa ofisi kubwa. Am I speaking to somebody? Na ninafikiri hapo ndipo askofu wetu amefika, ndio sababu akatuita. Yeye ni askofu wa kutoka hapa pengine mpaka 2032 ama 2035. Akaona hiyo wakati niko na kiti, ni vizuri nitumie hii kiti nifanye kitu watu wa Meru Diocese watanisukumbuka. Am I speaking to somebody? Uliza jirani yako, wewe utakumbukwa na nini? Mahali ulipo, wewe ni archdeacon, wewe ni kanoni, wewe ni chaplain, wewe ni mzee wa kanisa, mahali ulipo utakumbukwa na nini? Ni vizuri kuacha kitu ya kukumbukwa, wapendwa. Am I speaking to somebody? Hata kama ni kujenga choo ya maji, hata kama ni kuweka keyboard, ni vizuri watu wasemange, wakati Kanoni Frinda alikuwa huku, tulijenga kitchen ya Mothers Union. Am I speaking to somebody? Shangilia huyu Yesu kwa makofi mazuri. Sasa ndio askofu wetu akaona hii mienendo tunaenda ni vizuri tufanye kitu, ndio wakati miaka 6 kuwako. Unajua ukikuja kule kwetu Embu utakuta the most beautiful cathedral in Africa south of Sahara and north of Limpopo River. Si hata mkipita kwa barabara mnaionanga. Sisi tunajuanga wakati Bishop Gitari alikuwapo, alitusaidia kujenga nini? Wakati Bishop Njoe alikuwapo, alitusaidia kujenga nyumba inaitwa Faith House Complex. Wakati Bishop Mureithi amekuja, naye ameinua ghorofa 11.
Inaitwa Faith Complex, ingine iko kule chini. Ni vizuri kukumbukwa, tero jirani yako, ni vizuri kukumbukwa. Mgonga gonga, mwambie tenda jambo. Tenda jambo. Sijui kwa Kimeru mtu anasemanga nini? Thithia, thithia mantu, thithia mantu, thithia untu umwe. Ithia mumurume, ithithia untu. Kitu ambayo itafanya wewe ukumbukwe. Ndio sababu tumekuja hapa siku ya leo kwa mwaliko wa askofu. Ndio wakati askofu hatakuwako, ndio wakati provost hatakuwako, tutasema wakati walikuwako tulifanya kitu fulani. Am I speaking to somebody? Unajua ni vibaya kukaa pale kwa ofisi ya governor. Ati mimi nasemanga mimi ni chaplain, mimi ni nini, lakini kule kwetu hakuna kitu nitafanya cha kuwakumbusha hii kijiji ilikuwa na mtu mkubwa. Am I speaking to somebody? Ndize kana nirariria mundu. Am I speaking to somebody? Unajua kuna kastori kanakuanga kwa Biblia, deputy governor, sijui kama umewahi kukasoma, kama mtu alikuwa anaitwa Jona. Si mnajua Jona, mtu wa Mungu, alitumwa aende Nineve, akakataa kwenda Nineve, akaenda ati Tarshishi, lakini hapo katikati akamezwa na samaki kiongoyo thikũ cigana. Sasa deputy governor, arau leo mimi tu, unajua si mara nyingi deputy governor mdemu anaonekananga sana, lakini kwanza akiwa na dimples. Deputy governor ni noma, si noma. Her Excellency, niambie bwana yako akuje after 3 days, na pengine kulikuwa na Easter na Safari Rally Naivasha, alafu akwambie alikuwa amemezwa na kiongoyo, utakubali? Wanaamua tungatiri mugatuonia ũboro. Wamama, bwana yako apotee siku ngapi? Na unasikia kuna Safari Rally na huku Naivasha inaenda kuonwa. Alafu akirudi akwambie alikuwa amemezwa na kiongoyo siku, nwamwitikia? Wale wamama wanaweza kukubali, mikono juu nione. Ucio na Ngai wa ngwatanĩro. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu anaitwa nani? Jona. Atĩ thikũ 3 aĩ gĩburi rĩa ndũĩ. Alikuwa kwa tumbo. Sasa ile kitu naulizanga, Your Excellency, huyu mtu alikaa kwa kiongoyo siku 3, aumire na ndũĩ kuo? Sababu mimi nikamezwa na kiongoyo siku 3, ningiamba kunyita itema. Mimi nashika maini. Nikienda kutapikwa, nitokee mtoto na kaini, nimwirage gwata riri itema rĩa thamaki riri. Shika. What evidence did he have that alikuwa amemezwa na kiongoyo? Evidence ya ai mumerie ni kiongoyo ya ndũĩ. Wanadangia, nikiongea Kiembu kuna shida? Acha nichanganye kidogo. Wana nungiang'arang'arire kuu nthingori cia mumero. Atoa ile tuvitu tunatengenezanga, hii mafuta ya samaki inaitangwa nini? Hii inanukanga vibaya. Cod, inaitangwa cod liver oil. Wacha, ile ingine hapo mbele inaitangwa nini? Scott Emulsion. Una ile Scott Emulsion. Angegwaragwara hiyo tuvitu twa Scott Emulsion. Ekira, akinya nthi ere mwana, hiyo ndio inatengenezanga mafuta ya samaki. Tondu kuria bure no ngiumire na ndui. Your Excellency, ukitoka kwa tumbo ya samaki ya county government, usitoka mkono mtupu. Toka na kitu ya kuambia watu ulikuwa hapo. Baba askofu, ukienda kuretire, na askofu atajangwi mara nyingi sana, mumesikia? Wewe provost, ukienda kutoka, wacha tustanje askofu, provost ndio wa rika yetu. Unataja mkubwa yako namna gani wewe? Wacha provost. Ukienda kutapikwa ati umeretire, umepelekwa Maua, wacha ukitapikwa uambiange, "Mimi nilikuwa Cathedral na mimi niraumire kuo na kani." Hey, kama ni noma, sema noma. Fire si fire.
Wakati Nehemia alipofika kule, akaangalia, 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 akaona vile ukuta ulivyo. Tumesoma kwa Biblia, hata hakuambia kile Mungu ameweka kwa roho yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Alianza kufanya survey usiku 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 usiku. Baba tulisema tusitaje askofu sana. Kuna masaa inafikanga, Mungu akikuongelesha unaanza hiyo safari wa kukutange mbele. Am I speaking to somebody? Mungu akiweka hiyo ngorofa ndani ya roho yako baba, nataka kukuhakikishia si watu wote wataenda na wewe. Anza safari wakupatange huko mbele. Nehemia ametuambia alianza kuzunguka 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 kuzunguka, akaona vile kumepangwa, akaanza safari, hao wengine wamkutange mbele. Hata hakuambia, hata Biblia mahali tumesomewa, ukiweka kwa skrini utaona hakuambia mpaka wachungaji. Unajua mara nyingine wachungaji, mbona askofu hajatuambia hii maneno? Mbona tukuitwa? Kuna masaa inafikanga tunaanza kusonga, mtupatange mbele. Am I speaking to somebody? Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu kile mtu ameweka ndani yako, kile Mungu, unajua kuna wimbo nisikia, yale umetenda ndani yangu hakuna we. Unajua ikiingia kwa roho, Mungu akitenda, akikuwekea hiyo mzigo, unaanza kusonga nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nehemia akatoka kule juu sana, na hivyo ndivyo baba yetu amefanya leo. Akatoka kule kwa ofisi kule Meru, akakuja hapa ground. Unajua hapa ground yani, hapa ground yani, hapa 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 wapi? Hata mnasikiza ground. Baba Askofu, unasikia washirika wetu wanasikiza. Let me tell you people of God, Baba Askofu ametoka kule juu akakuja hapa. Deputy Governor akatoka kule juu akakuja hapa. Ule mwingine akatoka pale hapa. Ndio tuweze kulive a legacy. Tell your neighbor, living a lasting legacy. Living a lasting 3R. Najua wale ambao ni watu wa matatu wanajua kuna Toyota inaitangwa 3R, 5R, 7R, 9. Ile iko sasa latest ni 9R. Ukiona hiyo iko na kikombe hivi, hiyo inaitangwa 9R. Uko pamoja? Ukiona kale kamzee kana nguruma kama generator kanaitangwa 3R. I want to teach you the 3 L's of the ministry. 3R. Living, a lasting legacy. Am I speaking to somebody? Nehemia akanjua siku moja nitakuwa siko kwa mfalme, siku moja nitaretire, siku moja nitatoka, lakini ni nini nitakachoacha watu wawe wananikumbuka? Am I speaking to somebody? Nehemia alipokuja, akakuja akaanza kuorganize watu, kuwapanga, kuwapanga, akapanga hiyo kikundi, akapanga hao kikundi, akapanga hao. Biblia inasema chapter 3 of Nehemiah, akapanga mpaka wachungaji. Wachungaji, Bwana asifiwe. Wachungaji nisalimieni kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Askofu akitupanga tukubali kupangwa. Am I speaking to somebody? Akisema tujipange na hii project tukubali kupangwa, tuseme amen. Hey, unajua Biblia inasema kuna section moja ya ukuta ilijengwa na wachungaji peke yao. Chapter 3. Ilijengwa na mimi nafika mahali, naomba mufike mahali mseme hiyo floor ya juu baba askofu tuachie. Sisi wachungaji ni noma si noma. Niki urandora uru. Sisi wachungaji ni noma si noma. Sisi wachungaji tunaweza hatuwezi. Ile kakona, ile pande ya mlima, ile east ya mlima iko ile pande ya east baba askofu inasikika iko sawa. Sisi wachungaji tunaweza hatuwezi. Sisi wachungaji tunaweza kutoa hatutoi. Unajua ile miaka wachungaji walikuwa wanaambiwa hawana pesa iliisha. Wachani kuniangalia hivyo wachungaji. Wachani kuniangalia hivyo wachungaji. Washirika, hii si yenu, hii ni yetu na wachungaji. Ile miaka wachungaji walikuwa wanaambiwa hawana pesa. Sijasikia vizuri. Hiyo miaka ilifanya nini? Ile wakati miaka ya wachungaji kuonewa huruma ilifanya nini? Iliisha. Hii ni ile mchungaji anasema anastua mpaka mkubwa yake anamwambia mkubwa, mimi kule parokia nilikuwa nimejipanga na wao, wamenituma na 50,000. Wachungaji amseme amen Bwana. Unajua wachungaji, Mungu wetu ni mkubwa. Yeah? Sisikii mkisema amen. Mungu wetu ni mkubwa.
Huyo Mungu tunaambianga hawa watu ni mkubwa. Huyo Mungu tunaashiria hawa watu, Mungu wetu ni mkubwa. Unajua nikiwa kule Sunday school, kuna kaimbo tulikuwa tunafunzwa kandogo sana, but it had a very profound meaning. Eh? Niwafunze. Eh? Your Excellency, toa mikono kwa nini? Eh? Weka mikono hivi kwanza. Eh? Eh? Tulikuwa tunafunzwa kwa wimbo very simple with a very profound meaning. Mungu wetu mkubwa mkubwa. Mungu wetu mkubwa mkubwa. Mungu wetu mkubwa. Songa pamoja. Mungu wetu mkubwa mkubwa. Mungu wetu mkubwa mkubwa. Mungu wetu mkubwa. Rudisha mkono. Kashetani kandogo kandogo. Kashetani kandogo kandogo. Kashetani. Shangilia huyu Yesu kwa makofi mazuri. Wachungaji, hii ni yetu. Hii ni yetu. Fanya mkono hivi. Ambia jirani yako, Mungu wangu ni mkubwa. Usijali, parokia inaweza kuwa ndogo, lakini Mungu wako. Unaweza hata kuwa wewe ni mdogo. Wewe ni deacon, wewe ni curate, wewe ni nini, wewe unaweza kuwa mdogo, lakini Mungu wako. Shangilia Yesu kwa makofi mazuri. Point number 2 ya mwisho. Nehemia akajua hawa watu wangu lazima waweze kujisimamia. Hiyo ndio inaitangwa self sustenance. Na wale wachungaji wote wako hapa walisoma mambo ya mtu alikuwa anaitwa Henry Fayne. The 3 S. Self, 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 self governing, self sustaining, self propagating. Si mumekumbuka sasa ile church history? Eh? Self governing, self sustaining, self propagating. Sasa kwa self governing tuko sawa, sababu every diocese is autonomous. Si ni ukweli? Lakini kuna mahali pako na kashinda panaitwa self sustaining, na hapa ndipo tuko siku ya leo, so that the future people who will follow us watakuta a diocese that is self sustaining. Am I speaking to somebody? Nehemia akajua hawa watu wangu wakikaa bila ukuta, they will not be self-sustaining, they will not be self-propagating, they will not be self-governing. Akajua wacha tuwajengee ukuta. Leo tuko hapa katika investment ya diocese kuhakikisha wale watakuja nyuma yetu watakuta a self-sustaining diocese. Sipigia huyu Yesu makofi mazuri. Huyu Nehemia alipowapanga mpaka wachungaji, aka encourage kitu kinaitwa unity. And I want to encourage you, the people of Meru the diocese, which carries, I think, 2 counties, the county of Tharaka Nithi and the county of Meru. Mukitaka vizuri, where there is unity, God commands. Wachungaji nisaidieni. Where there is unity, God commands. Hii hata uhitaji kuombea, hii hata uhitaji kwenda kwa mlima. Where there is unity, God commands. That is Psalm 133. Bwana Yesu asifiwe sana. Nehemia akaleta watu pamoja. Nehemia akaleta watu pamoja. Ningetaka kuwauliza nyinyi nyote mko hapa, tukue watu wa moja, watu wa Tharaka, watu wa Chuka, watu wa Igembe, na wapi kwingine? Watu wa Ntonyiri, watu wa Rare, wapi kwingine? Watu wa Tigania, watu wote mkitaka vizuri, we must be one. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua ukiangalia mto ya Thoshi imetoka na huku juu na tumuto twingine tudogo tudogo. You know, si ndio? Na huko juu kuna tumuto twingine tudogo, sijui majina yake. Tukifika hapa tunakuwa Thoshi. Ikifika hapo chini inashikana na Mutonga. Ikishikana na Mutonga inakuwa mto kubwa mpaka inatoa stima.
Sijui mambo ya hapa, lakini najua mambo ya ile ya kule kwetu, ile Sagana. Sagana inaingia Thiba, inaingia Rupingase, inaingia Kapingase, inaingia Ragate, inaingia Ena, ikienda kufika pale Kindaruma inatutolea stima, sababu imekuwa mto moja kubwa. Am I speaking to somebody? Lakini kamuto kandogo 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 kule kwetu tunasemanga matare romwe maringagwa na njokomemwe. Watu ambao hawako pamoja wanagongangwa na rungu moja. Mimi naomba mkitaka vizuri, our symbol of unity is there. Tulisema tusimtanje sana, si ndio? Unajua wale wachungaji tulienda theolojia, tulisoma the symbols of unity in the Anglican Church, and one symbol of unity is the bishop. Are we together? Si ndio? Bishop akituongoza, unajua hata nimeona bishop wetu aendangi mbio sana kama mimi. Si umeona vile nimekuja pole pole? Walking step by step. Usiende mbele sana. Ukienda mbele sana ile fimbo unaona pale iko na kitu hivi. Ukienda na ndio sababu uko na kora kuja hapa mchungaji, simama hapa. Ndio sababu uko na kora, angalia pande hiyo. Ukienda sana ile fimbo ina Shangilia Yesu kwa mako. Usifikirie ate ile ate ni sembo. Ukienda sana hata ukiangalia pande ya chini iko na juu mahali unaweza kuingiza shingo. Shingo yako inaweza kutoshea hapo tu, halafu ukunjwa na wewe pole pole. Bishop anaweza kuwa tulisema tusimtanje sana. Provost anaweza kuwa hana mbio sana. Wewe provost unajua si wewe tunaambia. Lakini hata kama anaenda pole pole atafika. Am I speaking to somebody? Atawafikisha. Am I speaking to somebody? Wacha kukimbia sana. Ukikimbia sana ushikiwa wapi? Kama utashikiwa hapo unashikiwa pande ya nini? Ya shingo. Inainamishwa hivyo tu kidogo, shingo yako inaingia hapo. Unakunjwa na wewe hapa. Shangilia Yesu kwa makofi mazuri. Nehemia, na hii sermon iko karibu kuisha, akarealize hana wakati wote. He doesn't have the luxury of the time. And when I was talking to my bishop, nilikuwa nashindwa huyu askofu kwani amesoma sermon yangu. Unajua mimi ni wale lazima niandike sermon. Unajua usipoandika sermon utaongeleshwa na roho, utaenda hivyo utaenda hivyo, kabla ukumbuke ulisahau kule ulikuwa uende. Sasa tukikunywa chai pale na baba askofu akaniambia, unajua muda si mrefu. Kaanza kujua huyu ako ndani ya roho, anajua vile ninakuja kufanya nini, kusema. Let me tell you, men and women of God, both who are seated on this side and this side, we do not have a lot of time. Kwanza ukiuliza sisi ambao tunahusikana na hawa wameketi hapa, mnyi mkisema miezi 14 ati imebaki kufanywa uchaguzi, my friend, sisi tunaona kama kesho. Nasema sisi sababu ukiwa chaplain wa governor, hata ukiomba anakuambianga ombea A and B. Hata unaona ile agency iko. Am I speaking to somebody? Unajua kale kaimbo kanaimbangwa 11th hour. 11th hour. Ting, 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 ting. Let me tell you, people of God, unaweza kuwa umefika parokia leo asubuhi. Miezi 3 ijayo bishop aongeleshwe na roho. Aseme usimamie maua after 3 months. Si ni ukweli? You do not have the luxury of time. Unaweza kuwa wewe ni kijana mdogo sana, umekuwa deacon juzi. You do not have the luxury of time. Nehemia akajua hatuna masaa nyingi sana ya kushinda tukisema maneno mengi sana. Wakati wa maneno umeisha. Ile wakati tuko nayo ni wakati wa kutenda. Am I speaking to somebody? Wewe kama mchungaji, vice chair wa kanisa, hata kama kwa hiyo mboma yako, wacha kusema sana, tenda. Tenda. Ambia jirani yako tenda. Nehemia akaingia kwa kazi. Alipoingia kwa kazi, akaanza kufanya mambo, akaanza kusukuma mambo. Am I speaking to somebody? Akaanza kusukuma mambo, akaanza kufanya yale Mungu alikuwa ameweka katika roho yake. Nataka kukuambia hata ukiwa provost, hata ukiwa archdeacon, you do not have the luxury of the time. Ukifika anza kazi. Am I speaking to somebody? Acha kusoma watu. Ate niraugire kanyambe ni marorererio ũguo. Wacha kwanza niwaangalie hivyo, ate ni wasoma some.
Kanyambe ndorie ndagitari njeru mone oriendaga. Wacha nikwambie na mchungaji unisikie hii vizuri. Ukitaka vizuri ingia kazini. Kigũta gĩkonekera waku wĩra rĩ. Ũrĩa wa kwaria mũno. Kuna mahali nafanyanga biashara na niko na kijana mmoja, kama hayuko hiyo mahali nakuanga imenyamaza. Ila wakati huo kijana atafika, akianza stories, watu wote wanaacha kazi wamsikize. Mpaka jana nilimwambia Monday ukipiga story hapa na kufuta kazi. Unajua kuna watu wa stories, kuna watu wa kukwambia hekaya za Abunuwasi. Sisi mkitaka vizuri tukue watu wa kufanya nini? Na kuria gwetu tugaga mbari ya ningeka yakorirwe iteka. Sijui hiyo na Kimeru ni kusema nini? Ile muhiriga ya kusema nitatenda ilikutwa kama haijatenda. Am I speaking to somebody? Nehemiah encouraged unity. I want to encourage unity of the people. Bwana Yesu asifiwe sana. When we are in that project, si lazima watu wote wakubaliane na sisi. Baba, we provost, si lazima watu wote wakubaliane. Kuna wengine wanakuanga wangumu na wazito. Ni ukweli. Unajua hata wakati umeitisha mchango, kuna watu wanakuanga na maswali nyingi. Mnajua hivyo? Yeah? Mtiranja okay, mnajua hivyo? Kwani nimewambo? Haya, wacha nimalizie basi. Niona hivyo mnaniangalia ni kama masaa yenu imeisha. Mko kwa masaa ya kutoa pesa nyinyi. Kuna watu katika kanisa zetu wanakuanga wazuri sana. Wakati nilikuwa naongea na mzee Njeru, ameniambia kuna harambee nilikuwa nimeitwa, lakini mahali niliitiwa nikaona ile kitu nitakuja nayo hata mimi hainifurahishi. Wacha nijipange vizuri, hiyo ingine ndio nikuje vizuri. Kuna watu wa generous giver. Wanakuanga kama manyamu mao kimeta gwate mago. Ni mwese mago? Magwa. Unajua ukienda utoe asali kwa hiyo mago, hiyo magwa, asali inatiririkanga tu. Si ni kweli? Eh? Unajua kuna watu wanatiririkanga. Eh? Kuna watu wanatiririkanga. Kama ni pesa wanatiririka. Ni kweli? Kama ni huduma, simunisaidie, kama ni huduma sema wanatiririka. Kama ni huduma, kama ni mwito wameitwa na mchungaji, wakiitwa na askofu, wakiitwa na Mothers Union, wanatiririka. Lakini kuna wengine wanakaa kama sponge ikiwa na maji. Sponge ikiwa na maji hata ukiweka hapo inatokanga. Lazima ufanye nini? Kuna wengine lazima wafanye nini? Wafinywe na waambiwe, unajua Mungu anaweza kuchukua iko hizo uko nazo. Anastuka kidogo anatoa. Kuna wengine lazima wafinywe. Wanaambiwa wewe, Mungu ananionyesha ya kwamba hiyo gari yako imeenda Mombasa. Unastuka, unafanya nini? Kuna wengine wanaambiwa wewe panda mbegu, wewe panda mbegu. Na kuna wengine wanakaa kama ile njiwa ilikuwa na Musa. Hawawezi toka maji. Lazima wafanye nini? Wewe mchungaji, kwa nini haujaleta pesa? Kwa nini haujaleta fundraising? Kwa. Ambia jirani yako kuwa kama asali. Ndugetikire gwika atia? Kwi andu no nginya maringwe. We niwisi murimu ucio winaguo. Toa kwa hiari. Ya mwisho na ndio ya kumalizia, baba askofu. Katika project yote, katika huduma yote, huwezi kosa upinzani. Am I speaking to somebody? Ukiona huduma haina upinzani, haijafika pale Mungu anataka ufike. Huko katika kujenga hii ukuta, hapo ndipo palitokea Sanbalati na Tobias. Hatuwezi kosa. Wengine wanasema hiyo project ni ya nini, hiyo project ni ya nini, lakini wacha nikuambie, mtu ambaye ako kwa kazi ya Bwana, ambaye anajua kile Mungu ameweka ndani yake, hasikiangi Tobias na Sanbalati. Na hata kama kuna Tobias na Sanbalati, itakamilika wakiwa hapo. Am I speaking to somebody? Am I speaking to somebody? Hata kama kuna upinzani katika huduma, tutatoboa wakiwa hapo. Am I speaking to somebody? Bwana Yesu asifiwe sana. Let me encourage you. Kama hujasikia kingine nimesema, write this one down. God's work done in a godly way We will never lack God's provisions. God will always supply. Wachungaji, gonga gonga mchungaji mwenzako, mwambie God's work done in a godly way. We will never lack God's provisions. God will always provide. Huyo Mungu alikuwa na Elijah na kiogogo. Kinaitangwa nini hiyo kindege? Eh? Kehururu, kehururu, sijui whatever. Si mnajua hiyo story? Eh? Hiyo kiogogo inakulanga nyama simeoza. Hiyo siku inakuja na nyama fresh na ikukura ikaletea mtumishi wa Mungu. Let me tell you, Ngai nwa gutumire kiogogo we. Mutirauga amen. Ngai nwa atume kiogogo gwaku we. Kirege kuria nyama gikuretere. Ngai nwa arute kiogogo mwena uyu. Giukite gwaku directly. Gikuite nyama igitikaga nthakame uguo. Sijui kama nimeongea Kiembu nyingi sana. Mungu atume kiogogo na nyama fresh ikimwagika damu, kiogogo kisikule kikuletee wewe. Am I speaking to somebody? I served in one parish that had a bit difficulty. But every morning I woke up, nilikuta chupa ya maziwa hapo, nduma hapo, mayai hapo, na sometimes bonus unakuta chini ya mlango kuna tumbasha tumeingia huko. Siku ya kwanza nikaogopa, nikashindwa, hawa watu wanaweza kuwa wananichorea. Mara ya mwisho nikasema mimi ni wa Mungu. Nikiamuka asubuhi nakuta unga, nakuta nini. Ni kwa vile hawajui hiyo wakati nilikuwa chini, nilikuwa nashindwa hii huduma itatokelea wapi. Kwi vandu bakinya nginya ukarigwo ukaumirira ku, no Ngai ni wisi baria ugeka atia. Kũrio ndoragio nĩ andũ kwanyu nĩguo mũrĩa ona irio cia nda mũciĩ ũyũ koi. Kumbe mnaijua? Nĩndameraga ciugo ici matui ũcio ĩ tondũ nake akahukia kĩnyararo kuona. Baba Askofu, niruhusu nimalize hii sermon. Sasa nimemaliza mara tatu. Mchungaji mzuri anamalizanga mara sita. Lakini wacha mimi nimalize hii ikiwa ya mwisho sasa. Wacha nikwambie, God can make you a walking testimony. Uliza ule mchungaji ako Njoki Njiru. Kuna mahali kunaitwa Njoki Njiru? Ako wapi mchungaji wa Njoki Njiru? Nilienda Njoki Njiru. Baba Askofu, kuna mahali nilienda bila ruhusa yako. Kunaitwa Njoki Njiru. Nikakuta kanisa wale watu waliitwa semina walikuja wanane. Ndio washirika na ndio wazee wa kanisa. Lakini kwa vile kuna Mungu mbinguni. Nilikuwa naongea na Baba Askofu ananiambia saa hii Njoki Njiru kumenja. Yeah? Hata niliambiwa mlikuwa mpeleke ndirisha huko. Si ni ukweli Cathedral? Saa hii Njoki Njiru kumefanya nini? Baba Askofu, hiyo siku nyingine utasikia nimepenya huko, nitapiga simu sasa, niko na simu yako. Mungu awabariki na awatende mema. Ni wangapi wako na imani hii project itaenda kuisha? Ni wangapi wako na imani hii project tutachanga pesa ya kutosha leo? Ni wangapi watakubali Mungu aguze mifuko yao? Mkono juu. Mungu, may God turn you into a testimony. May God turn your challenges into a testimony. May God make sure wherever you pass, you leave a mark. Your Excellency, wherever you pass, you will leave a mark. Baba Askofu, ukipita utaacha mark. Provost, unapopita utaacha mark. Wachungaji wenzangu, ukipita utaacha mark. Na hiyo mark ndio itafanya watu wakukumbuke na mbinguni ikukumbuke. In the name of God the Father, of the Son, and of the Holy Spirit. Our Father.